Mwaka 1944 George Stinney Jr. mwenye umri wa miaka 14 alikamatwa na kuhukumiwa adhabu ya kifo kwa kuhisiwa kuhusika na vifo vya wasichana wawili wa kizungu. Miaka mingi ilipita na kujulikana kuwa George Stinney Jr. alikuwa hana hatia na aliuawa na serikali ya Amerika kutokana na ubaguzi wa rangi. George Stinney alikuwa mvulana mweusi mwenye umri wa miaka 14 aliyeuawa kwa kupigwa shoti ya umeme na mahakama ya South Carolina huko nchini Amerika mwaka 1944 kwa madai ya kuhusiwa kuhusika na vifo vya wasichana wawili wa kizungu. Siku ya tarehe 23 mwezi wa tatu mwaka 1944, mili ya Emma Phelps na Betty Jude Beneka ilipatikana imetupwa katika dimbwi walipoishi wa Marekani weusi huko Alcala, baada ya wasichana hawa kutorejea nyumbani siku iliyotangulia. Baba yake George Stinney alisaidia katika operesheni ya kuwatafuta wasichana hawa, ambapo baadaye miili yao ilipatikana imepigwa na kifaa butu mithili ya nondo. Baada ya uchunguzi wa daktari, taarifa iliyotolewa ni kuwa majeraha hayo yalisababishwa na kifaa chenye kichwa cha mviringo mfano wa nyundo. Mara ya mwisho wasichana hao walionekana wakiendesha baiskeli huku wakitafuta maua karibu na mji ambapo George Stinney na familia yake walikuwa wakiishi. Kulingana na mdogo wake Stinney, Amy, wasichana hawa waliwaulizia ambapo wangeweza kupata maua ya passion flowers. Amy alisema kuwa alikuwa pamoja na George Stinney wakati polisi waligundua mauaji ya wasichana hao wawili wa kizungu. Siku iliyofuata, sheriff wa mtaa alimkamata George Stinney na kusema kuwa George Stinney alikiri kuhusika na tukio hilo na kuonesha silaha aliyotumia, jambo ambalo lilikuwa halina ukweli wowote, kwani George Stinney hakuruhusiwa kuongea wala kutoa ushahidi wowote kuhusu hilo. Kabla sijasahau nikukumbushe tu, mimi naitwa Kamanda Nicholas Mwita, na kama unatazama video hii bila kusubscribe na kusihi fanya hivyo, kwani wewe ni mtu wa maana sana kwangu. Basi twende pamoja. Kesi ya George Stinney ilisikilizwa kwa siku moja tu, jambo ambalo ni la kushangaza sana. Na hata hivyo halikutwa na hatia na jopo la majaji wazungu tu. George Stinney alinyimwa haki ya kutetewa na mwanasheria na wazazi wake pia hawakuruhusiwa kuingia ndani ya mahakama ili kusikiliza kesi inayomkabili mwanao. Baadaye ilikuja kujulikana kuwa George Stinney alihukumiwa kwa ushahidi wa uongo, ambapo swali lilikuja, je, mashahidi hawa walinunuliwa? Na kama ndivyo, je, nani aliwalipa? Mambo bado mtazamaji wangu, cha muhimu endelea kuwa nami. Mwaka 2014, baada ya miaka 70 ya kuuawa kwa George Stinney, mahakama ya South Carolina iligundua kuwa George Stinney alihukumiwa na kuuawa kinyume cha sheria na kusema kuwa ushahidi uliotolewa ulikuwa kinyume cha sheria na kutetea kuwa sababu za kuuawa kwake ni kutokana na rangi nyeusi ya ngozi yake, yaani alikuwa mwenye asili ya Kiafrika. Unaweza kuwa unajiuliza, je, George Stinney alizaliwa wapi? Vipi kuhusu wazazi wake? Na je, vipi kuhusu ndugu zake? Je, alisomea shule gani au aliishi wapi? Naomba nikurudishe nyuma kidogo wakati wa uhai wa George Stinney. Katika mwaka 1944, George Stinney Jr. aliishi maeneo ya Alcala katika jimbo la South Carolina pamoja na wazazi wake. Mama yake aliitwa Amy na baba yake alijulikana kama George Stinney Sr. Kaka zake John na Charles wenye umri wa miaka 17 na dada zake Catherine mwenye umri wa miaka 10 na Amy mwenye umri wa miaka 7. George na familia yake waliishi katika nyumba za kampuni za mbao, sehemu ambayo baba yake alikuwa akifanya kazi.
Mji huu wa Alcala ulikuwa umetawaliwa na ubaguzi wa rangi, ambapo wazungu waliishi upande mmoja na Wamarekani weusi waliishi upande mwingine. Watu hawa hawakuelewana kabisa na mara chache sana wangeonekana pamoja kutokana na kasumba ya ubaguzi wa rangi. Wazungu walikuwa na shule zao, hospitali zao na vile vile wale weusi nao walikuwa vivyo hivyo. Dakika 5 kabla ya kuuawa kwa kupigwa shoti ya umeme, George Stinney alihojiwa na mwanahabari George Frison. Mahojiano haya yamebaki kama historia ya wakati wa mwisho wa uhai wa George Stinney Jr. Katika mahojiano hayo, George Stinney alionekana kuwa mtulivu, haswa ukilinganisha umri wake ulikuwa mdogo, huku akijua kuwa karibu kuuawa. Katika mahojiano hayo, George Stinney alisema kuwa hakuhusika na mauaji ya wale wasichana. Hata hivyo, George Stinney alionyesha imani yake katika Mungu na kusema kuwa endapo wangeuawa basi alitarajia kuenda mbinguni. Mmoja kati ya jaji waliomhukumu George Stinney alihutumiwa kuhusika na mauaji hayo, kwani mtoto wake aliyejulikana kama Buck Jr. inasemekana kuwa ndiye aliyefanya mauaji hayo, na kwa sababu alikuwa mzungu basi alimsingizia George Stinney ili kubeba msalaba wa mauaji hayo. Baada ya kusoma makala ya kifo na kesi ya George Stinney mwaka 2004, mwanahistoria George Frison aliyekulia pale Kalkala, sehemu alipozaliwa George Stinney, aliamua kufungua kesi hiyo upya ili kutetea jina la George Stinney kuonekana kuwa hana hatia. Mwanahistoria huyu aliungana na wanasheria Steve McKenzie na Mark Burgess ili kufanya uchunguzi na kutafuta ushahidi mpya uliosafisha jina la George Stinney Jr. Tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2013, wanasheria hawa wakishirikiana na mawakili wa familia waliwasilisha upya kesi ya George Stinney kwa lengo la kusafisha jina lake. Jambo la kushangaza ni kuwa mmoja kati ya familia za kizungu ilihusika na kesi hiyo, na kwamba wakati wa hukumu ushahidi ulifichwa na hivyo George Stinney kuhukumiwa bila hatia akiwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 14. Ndugu zake na George Stinney walitoa ushahidi mpya mahakamani huku wakieleza kuwa ndugu yao alikuwa hana hatia, kwani alinyimwa haki ya kuwa na mwanasheria na kulazimishwa kukiri ushahidi wa uongo uliotumiwa kumhukumu na kupewa adhabu nzito ya kifo. Ni jambo la kuhuzunisha kufahamu kuwa kati ya wale waliomhukumu George Stinney na kumpa hukumu ya kifo, yeye ndiye aliyekuwa mhusika mkuu wa kifo chake na kifo cha wale watoto wawili. Mambo haya yanatokea sana katika maisha ya kawaida, ambapo maskini wanatumika kama sadaka ya matajiri waliofanya makosa. Sio wote na sio kila tajiri ana roho ya kikatili, au sio kila maskini ana roho nzuri. Ni kuache na usia kuwa siku zote jitahidi kuwa binadamu mwema. Tenda wema, nenda zako, wala usisubiri asante. Na kama kawaida, mimi ni Kamanda na haya ni makala ya Nicholas Mwita. Usisahau kusubscribe na kulike video hii. Bye.